Yes, mwanamichezo ni Young Africa katika ubora wa hali ya juu baada ya goli 5 dhidi ya Polisi Tanzania ambazo jana wamechukua katika dimba la Azam Complex Chamazi. Young Africa sasa inafikisha timu 5 kutoka Tanzania ambazo kwa msimu huu wamepokea goli 5-5, mechi 5 goli 25 na moja kutoka Djibouti ambao walichukua goli 5-1 kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Na Haji MANARA baada ya Young Africa kumcharaza Polisi Tanzania goli 5-0 anasema haonewi na hajaonewa mtu, ni vile tu wabongo tuna roho mbaya na roho ya kwa nini. Young Africa ina balaa kubwa, hamsa hizo wamepigwa wadogo hadi wakubwa dadeki. Wachambuzi feki wanatamani hizo 5-5 wangekuwa wanashinda madunduka, tungekoma kwenye redio zao, kwa maana wamechukua Simba Sports Club 5-1, wamechukua 5-1 Asas, wamechukua 5-0 Polisi, wamechukua 5-0 JKT, wamechukua 5-0 KMC. Kwa hiyo unaweza kaona katika mechi 5 za Miguel Gamondi ameshinda magoli 25, kiwango bora sana kwa msimu ambao Young Africa ilikuwa chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye kwa sasa yupo na anakiwasha vyema kule nchini Morocco akiwa na FAR Rabat. Haikuwa hivyo, lakini ujio wa Miguel Gamondi umeongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africa. Isivyo bahati pia Joseph Guede baada ya mechi 6 takriban akiwa hajafumania nyavu, hatimaye ameanza kuzifumania, ameondoa mkosi. Lakini pia Augustine Okrah baada ya majeruhi amerejea kwenye kiwango ambacho mashabiki wa Young Africa walikuwa wanatamani kumuona. Ikumbuke ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza Simba Sports Club, jana ametoa assist mbili kwa Joseph Guede na kiwango safi kabisa kuelekea mchezo ambao unakuja dhidi ya Silaha Belouizdad. Timu ambazo zimechukua 5 Young Africa, hakuna anayeweza kumcheka mwenzake, kwa maana ukisema ya nini, hakika na wewe pia unaweza kukutana nayo. Kama Young Africa ataendelea kucheza kwa staili hii, basi ipo siku atavunja rekodi na kuandika rekodi mpya ya ligi kuu ya kufunga timu goli nyingi. Mfano mdogo ni kwamba kwenye mechi dhidi ya KMC, kama wangekuwa wakatili wa kutumia nafasi ambazo walitengeneza, basi wangeweza kuifunga KMC zaidi ya goli 20. Ukitazama kipindi cha kwanza tu, Clement Mzize amepoteza nafasi zaidi ya 5 yeye peke yake, na mechi nzima wametengeneza nafasi 21. Ukitazama namna ambavyo walizitumia, haikustahili kuwa na ushindi wa magoli 3-0 kama ambavyo waliondoka nao kutoka uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na hiki anachokisema Haji MANARA ni kweli, hakuna anayeonewa na hakuna mtu ambaye atasema ameonewa. Ni vile tu wabongo na roho mbaya, na roho mbaya ya kwa nini, ila ni balaa kubwa kwa Young Africa kupiga timu 5-5. Nenda katafute kwenye rekodi, timu gani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara imewahi kushinda mfululizo wa mechi 5 kwenye ligi moja zaidi ya magoli 5, ikiwa timu ambayo kwa msimu huu imefunga magoli mengi zaidi. Na huu ni mwendelezo wa vipigo, ni mashindano tofauti tofauti. Ligi kuu Tanzania bara wamefunga Azam Sports Federation Cup na wamefunga kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo inakuwa sasa ni tabia kwa Young Africa kushinda zaidi ya magoli 5. Kama itakuwa tabia na utamaduni, ipo siku moja atadhalilika zaidi ya hiki ambacho wamekuwa kikitandika kwa msimu huu, goli 5, na wamezoea na inakuwa ni kawaida. Miguel Gamondi anasema anataka kufunga, lakini pia anataka mashabiki wa Young Africa na wale ambao sio mashabiki waweze kuenjoy mpira ambao unapigwa.